Hello, usomaji wa vitabu ni kitu bora sana kwenye maisha ya Mwafrika. Turudishe maktaba nyumbani, rudishe maktaba nyumbani. Usomaji wa vitabu, usomaji wa vitabu, oh, oh. Rudisha maktaba nyumbani, rudisha maktaba nyumbani. Usomaji wa vitabu, usomaji wa vitabu, Rudisha maktaba nyumbani, rudisha maktaba nyumbani. Usomaji wa vitabu, Yes, usomaji wa vitabu ni kitu bora sana kwenye maisha ya Mwafrika. Watu wengi siku hizi wamekuwa ni wavivu kusoma vitabu. Kwa mfano majarida, kwa mfano magazeti, kwa mfano newspapers. Tunataka kuzungumzia uboreshaji wa desturi za Kiafrika kwa upande wa usomaji wa vitabu. Ndio, tunajua kwamba tatizo la kutokusoma vitabu limeibuliwa na simu janja na utandawazi kwa ufupi. Lakini hiyo sio sababu sana ya kumfanya mtu ashindwe kusoma kitabu, ya kumfanya mtu asahau desturi yake alikotokea. Waswahili wanasema usisahau ulikotoka. Usisahau ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Usomaji wa vitabu ni kitu bora sana. Anyway, tuanze kuangalia nini umuhimu wa kusoma vitabu. Umuhimu wa kusoma vitabu, cha kwanza, usomaji wa vitabu unaongeza plan B. Plan B. Nikisema plan B nadhani inaeleweka kwenye maisha. Plan B ni ile hali ambayo unakuta umeplani kitu cha kufanya kimoja, lakini unakuwa una plani nyingine ya B kwamba nikishindwa hichi nifuate hichi hapa. Kwa usomaji wa vitabu unasaidia. Mitandaoni sasa hivi kumekuwa na matapeli, simu janja sasa hivi haziaminiki sana. 90% taarifa nyingi za mitandaoni ni za uongo. Turudi kwenye vitabu ndugu zangu. Nakumbuka mama zetu wa zamani, bibi zetu wa zamani walikuwa ukiingia ndani kwa mtu, kwa mfano sebleni, unakutana na shelf ya vitabu. Unakutana na kama sio shelf, kuna mtu kapanga vitabu vyake, magazeti, vitabu. Tunaona wazazi wetu walivyokuwa. Kwenye jambo hili tusisahau, tusijisahau. Kuna mambo ya kusahau kwa ajili ya utandawazi, lakini kuna vitu vingine sio vya kusahau. Tuboreshe desturi zetu za Kiafrika. Wazungu wamekuwa wajanja sana, wanatafuta mbinu ya kutupotosha wa Afrika ili tusahau desturi zetu. Wanajua kwamba kuna desturi fulani fulani tukizifuata sana na tukizitekeleza kwa umakini tutawashinda. Vijana sasa hivi wengi wako mitaani wanapambana kuingia mitandaoni na kutafuta ajira. Wanapambana kufight kuingia mitandaoni kutafuta ajira, kutafuta fursa. Ndiyo, mitandaoni kuna fursa. Ukibahatisha zipo fursa nyingi tu. Lakini sasa hivi matapeli ni wengi. Watu wanasahau kuingia kwenye maktaba. Wanasahau kuingia kwenye maktaba, kwenye library. Kuna fursa nyingi kwenye majarida, kuna fursa nyingi kwenye vitabu. Lakini watu wanajisahau, wamekuwa wanajisahau. Vijana wako mtaani wanapambana na simu janja. Wengi wanakutana na matapeli, wanatapeliwa. Lakini wanasahau vitabu, wanasahau usomaji wa vitabu. Kwenye vitabu kuna fursa. Kwenye vitabu kwa wale wanaotaka scholarship wengine, kwenye vitabu kuna scholarship. Watu wanapambana kuingia kwenye simu na kutapeliwa. Kwenye vitabu unajifunza jinsi ya kuendesha biashara, ya kufanya biashara zako. Kwenye vitabu kuna fursa za uwekezaji. Tuboreshe swala la vitabu. Rudisha library nyumbani. Rudisha maktaba nyumbani.
Rudisha maktaba nyumbani. Tuanze kuwa treni watoto wetu wanaokuwa sasa hivi. Tujizoeshe kusoma vitabu. Hata kama nyumbani kwako huwezi kuweka shelf la vitabu, lakini kuwa na vitabu, rudisha kusoma vitabu. Asilimia 99 sasa hivi, asilimia 99 ya watu wengi wamekuwa ni wavivu kusoma vitabu. Sasa hivi mpaka Biblia watu wana download kwenye simu. Wengi wamekuwa ni wavivu. Turejeshe maktaba nyumbani. Somo hili sio refu sana, halina manjonjo, halina mambo mengi, lakini pointi kubwa ni kurejesha maktaba nyumbani. Usomaji wa vitabu unaongeza akili. Usomaji wa vitabu unaleta plan B. Usomaji wa vitabu unatengeneza future yako ya mbele. Usomaji wa vitabu unapanua ubongo. Usomaji wa vitabu unachangamsha akili. Usomaji wa vitabu una fursa ambazo ni za ukweli tofauti na kwenye simu janja. Simaanishi kwamba kwenye simu janja hakuna fursa, ila kwenye simu janja siku hizi matapeli ni wengi. Rejesha maktaba nyumbani. Asante kwa kunisikiliza. Uboreshaji wa usomaji wa vitabu kwa Mwafrika ni jambo la muhimu sana. Turejeshe maktaba nyumbani. Tuanze kusoma vitabu. Turejeshe maktaba nyumbani. Asanteni kwa kunisikiliza. Tafadhali share, subscribe, comment na wengine wapate somo hili na idea hii nzuri. Barikiwe sana.